Moto ambao chanzo chake bado hakijafahamika umeteketeza vibanda 13 vilivyomo ndani ya Soko Kuu la Singida na kuharibu mali ambazo bado thamani yake hazijafahamika. Kamanda wa Polisi Mkoa wa Singida Amon Kakwale amethibitisha leo Jumamosi Julai 5, 2025 kwamba sehemu kubwa ya mali za wafanyabiashara ziliokolewa. Moto huo ulianza majira saa 4 usiku na kwamba taarifa zilifika kwa wakati kwa vyombo husika, ndio maana hakukuwa na madhara zaidi ambayo yaliripotiwa. Kamanda Kakwale amesema chanzo cha moto huo bado hakijafahamika, kwani Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kwa kushirikiana na Tanesco wanaendelea kufanya uchunguzi. Amesema walipokea taarifa mapema na kuwahi eneo la tukio. Hakukuwa na madhara kwa binadamu, lakini walifanikiwa kuokoa mali nyingi kwenye mabanda mengine, na hadi kufikia sasa hali ya ulinzi na usalama imeimarishwa kwa kiwango kikubwa. Mbali na kupongeza kazi kubwa iliyofanywa na Jeshi la Zimamoto, Kamanda Kakwale amesifu ushirikiano ulioonyeshwa na wananchi kwenye uzimaji na uhamishaji wa mali za wafanyabiashara katika tukio hilo. Kwa mujibu wake, vibanda vilivyoteketea mali chache ndizo ziliokolewa, lakini sehemu kubwa ziliteketea kabisa. Kwa upande wa mashuhuda wa tukio hilo, Jacob Anamringa amesema moto huo licha ya kuteketeza sehemu kubwa ya mali, lakini madhara yamekuwa makubwa, kwani wengi walianza kubomoa mabanda ili kukwepa moto huo kwa woga. Jacob amesema hofu ilisababisha waanze kuhamisha mali kwa haraka bila utaratibu, hata kusababisha vingine kupotea na kuvunjika. Nanukuu, "Bahati yetu moto ulianza mapema na tulipotoa taarifa zimamoto walikuja kwa wakati, wakakuta watu tupo wengi, tukaanza kusaidizana kuokoa mali zetu," alisema Jacob. Hii ni Mwananchi Digital, endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ili uwe kwanza kupata taarifa zetu. Baki nasi.